Yohana mlango wa 17 mstari wa 20, tusomee hapo kwanza. Soma kwanza 17 alafu tutasoma 20.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Okay. Umeona hilo la kwanza? Ukiwa naye jirani na yeye, ajenda aliyo nayo ni kukutakasa. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yamekukuta yanayohusu uovu na laana hayataondoka kwa sababu unaomba. Yanaondoka kwa sababu yeye Yesu alikushaweka agano kwamba atakutakasa. Soma 20.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Umeona? Kwa hiyo Yesu alifanya maombi maalum ya kutuombea mimi na wewe. Alikuwa anawatuma mitume akasema kuna miaka itakuja, miaka 2000 huko, watu wangu wataokoka, watapokea utume huu, wataniamini, na hao pia nawajumlisha. Nimewaombea kwamba watakaswe. Haya, tusome 22.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Okay. Anasema utukufu ule ulionipa nimewapa. Kwa hiyo hatukuwa na utukufu. Tumezaliwa nje ya utukufu. Yeye anataka kila anayemwamini amsogezee utukufu wake. Sasa kama utaasi, anauondoa utukufu wake. Akisha uondoa utukufu wake, unakuwa wewe kama mtu mwingine tu. Sio tu wewe utafurahi, kizazi chako na chenyewe kitaishi maisha magumu. Madhara yanayotokea utukufu wa Mungu ukikaa mbali na wewe, aise, umaskini na ufukara. Yaani ukishaona tu umaskini, ufukara, ujue kuna shida. Kingine kitakachoonekana ni maradhi na magonjwa. Utaona kuna maradhi katika familia ambayo ni mazito. Kuna familia watu wanakufa na HIV. Kuna familia zinakufa na kansa, maradhi mazito. Kuna familia zinakufa na ajali. Kingine kitakachoonekana ni madeni yasiyolipika na kufilisika. Ukiona hii hali, yani umeandamwa na madeni alafu huwezi kulipa, ujue utukufu wa Mungu umekaa pembeni. Sasa inawezekana sio wewe uliyekosa, ni wale waliokutangulia. Mungu aliweka hukumu yake. Ile eneo utakuta kuna wafungwa, utakuta kuna mtu anaenda jela mara kwa mara. Ili eneo ndilo linaloambatana na kuacha na kuachika. Hili. Ukiona Yesu akafika mahali aliwaambia wanafunzi wake, akasema ukipenda sana unasamehewa. Kwa hiyo mtu anaweza akasema hivi, kwani ukitubu Mungu si anakusikia na samehe hapo hapo? Hapana, inategemea toba yako. Toba ya mtu inaendana na upendo kwa yule anayeomba toba kwake. Yaani kwa kadri unavyompenda sana Mungu ndivyo toba yako inavyopokelewa. Lakini Yesu akafika mahali akasema, mtu anayenipenda ana sifa hii, anashika amri zangu. Kwa hiyo unaweza ukampenda Mungu kwa machozi tu, wewe unalia tu ukajua kwamba ukilia sana ndo Mungu ndo unampenda Mungu. Mahaba yako na Yesu yapo katika utumishi. Unampendeza yeye. Mtu yeyote ambaye anapigana Yesu atukuzwe, huyo mtu ana mahaba mazito. Na mtu yeyote ambaye hana lolote analolifanya ili Yesu atukuzwe, mahaba yake ni mepesi.
Hafifu, madogo,